Tunavyofahamu kwamba sekta ya madini kwa wakati wote imekuwa inachangia kama asilimia 17 ya pato letu la taifa. Kwa tunapoona kiongozi wa nchi anafanya jitihada za kuifungua dunia, kuitangaza Tanzania, ni ishara kwamba watalii wengi zaidi watakuja kwenye nchi yetu, lakini na mwisho wa siku pia na pato letu la taifa pia litaweza kuongezeka. Lakini kwa ujumla wake sisi kama watu wa Arusha tunafahamu kwamba tunategemea sana sekta mbili. Tunategemea utalii, tunategemea pia na madini. Kwa hiyo tunapoona wakati wa corona tulipata changamoto kubwa sana. Hoteli nyingi zilipunguza wafanyakazi, watu wengi ambao wanauza bidhaa mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya mahoteli pia hawakufanikiwa. Lakini sasa hivi kupitia ilani ya CCM ambayo imeweka malengo kufikia 2025 tuweze kuwa na watalii 5,000. Tunaona kabisa rais wetu kazi anayoifanya ni kazi kubwa. Kwa hiyo kina mama ambao wanalima mboga mboga watapata fursa ya kuuza kwenye mahoteli. Wale ambao wanafuga kuku watapata fursa ya kuuza mayai, ya kuuza kuku. Wale ambao wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi watapata fursa ya kuuza nyama kwenye mahoteli mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa ambayo itamgusa karibuni kila mwana Arusha. Lakini wale ambao wanaendesha magari ya utalii, ambao madereva watapata fursa ya ajira, lakini pia magari yatakwenda kuweka mafuta kwenye masheli, watu wa sheli pia watapata fursa, lakini pia watakwenda kununua vipuri mbalimbali kama matairi, watafanya service kwenye gereji mbalimbali. Kwa hiyo unaona kabisa ni sekta ambayo ikifunguliwa, ikiwekwa mkazo kama ambavyo rais wetu amefanya, ule mzunguko wa fedha utakuwa ni mkubwa zaidi. Ukitaka kuangalia umuhimu wa tukio hili, angalia Arusha ya leo. Arusha ilikuwa imepooza sana, lakini toka rais alivyosema anakuja Arusha maalum kwa ajili ya Royal Tour, sasa hivi mahoteli yote yamejaa. Sasa hivi ukipita barabarani kote kumechangamka, madereva taxi wamepata fursa, boda boda wamepata fursa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana, na sisi watu wa Arusha tunamtaka au tunamuomba kwa ujumla wake Mheshimiwa Rais wetu asitishwe kabisa na watu ambao wanapiga maneno ya kubeza safari za nje. Sisi watu wa Arusha tunaona safari hizi zina manufaa kwetu, kwa sababu tumeona ameshaongea na watu wa Dallas kule Marekani, wameahidi kuleta ndege moja kwa moja mpaka hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kuleta watu wa Arusha. Lakini bado pia wako na wadau wengine wengi. Ndege zikija moja kwa moja hapa Arusha, fursa yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuifungua sekta hii ya utalii, na mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili na mwananchi wa jimbo hili la Arusha mjini, tunamuunga mkono na tutakwenda kusema bungeni kazi hii kubwa na kazi nzuri ambayo ameifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Michezo ina nafasi pia ya kutangaza nchi. Tunafahamu kwa mfano sasa hivi ndani ya mwaka huu tunategemea pia kuwa na ugeni, mkutano mkuu wa CAF utafanyikia hapa Arusha, ambayo na yenyewe pia ni fursa ambayo itatumika kuitangaza Tanzania. Rais kama wa CAF akiwa hapa, viongozi mbalimbali wa CAF, wa mashirikisho ya mpira Afrika wakija hapa Arusha, wataitangaza Arusha, wataitangaza Tanzania. Kwa hiyo michezo na yenyewe pia inayo nafasi hiyo, kwa sababu sisi kama Tanzania, kitu ambacho watu wengi hawajui, tuna fursa ambazo sehemu nyingi duniani hazipatikani. Maajabu ya dunia yanapatikana hapa, mlima mrefu kuliko wote Afrika unapatikana Tanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana. Kazi tuliokuwa nayo sisi ni kuitangaza Arusha, ni kuitangaza Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.